Mtazamaji wa SCTV, kama ambavyo tumekujuza hapo awali, leo tuko katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God TAG hapa City Light Temple hapa Matosa katika jiji hili la Dar es Salaam, na pembeni yangu ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili Dr. Omar Mulenda ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Atakwenda kutuambia anazungumzia nini sikukuu hii ya Pasaka. Pengine kuna mtu hafahamu nini maana ya Pasaka, atakwenda kukuambia, lakini pia anawaambia nini washirika wa kanisa hili, hali kadhalika na Wakristo wote kwa ujumla katika kipindi hiki wanapoadhimisha sikukuu hii ya Pasaka. Mimi ni Samuel Thomas, tumsikilize akizungumza na wewe.
Mimi ni mchungaji Dr. Mulenda Omari, mchungaji wa kanisa la City Light Temple hapa Goba Matosa. Leo tulikuwa na ibada nzuri sana, ibada ya Pasaka, na nimesema Pasaka ni pita juu. Pasaka ni pita juu au Passover. Malaika aliyekuwa na pigo kwa Wamisri alipita juu, na yoyote ambaye aliyeko ndani ya damu ya Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni anamlinda dhidi ya adui zake. Lakini pia leo nimesema, leo siku ya Pasaka tumesoma katika Marko 16 mstari wa kwanza hadi wa 4, wanawake waliokuwa wanaenda kaburini kupaka mwili wa Yesu mafuta walikuwa na hofu, walikuwa wanaogopa kwa sababu ulikuwa umefunikwa na jiwe lililo kuu. Lakini katika hofu hiyo, pamoja na jiwe lililo kubwa, halikuwakatisha tamaa, waliendelea. Na walivyoendelea wakakuta jiwe limeondolewa. Ninakwambia Mtanzania mwenzangu, usiogope matatizo, usiogope mambo yaliyoko mbele yako, usiogope taarifa za madaktari. Pengine una kansa, pengine una pressure, pengine una sukari haiwezi kupona, kansa haiwezi kupona. Usiogope, jiwe limeondolewa. Yesu anaweza, Yesu anaweza, anaondoa magonjwa. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu. Jiwe liliondolewa. Lakini nikasema namba 2, jiwe si tu kuondolewa, jiwe limekaliwa. Matatizo yako, magonjwa yako hayatarudi tena. Matatizo hayatarudi tena. Mungu anaenda kukupa ushindi. Hayo matatizo ambayo uliyaona mwaka jana 2024, 2023 huko, pengine January, pengine February umekuwa na matatizo, lakini ninakuhakikishia leo katika jina la Yesu aliye hai, hayo unayoyaona hayatarudia tena. Yesu amelikaliwa, ameliondoa jiwe na malaika amelikaliwe jiwe. Jiwe limekaliwa, jiwe la matatizo yako limekaliwa na malaika. Na nikasema jambo la tatu, kaburi liko wazi, Yesu yu hai. Yesu kama yuko hai, anakupa uhai, anakupa afya, anakupa ushindi. Yesu alishinda kaburi na mauti, na sisi walio ndani ya Kristo tumetoka kwenye mauti, tumeingia kwenye uzima. Huwa ninawaambia watu kila siku ya kwamba wote waliookoka hawafi mara mbili, lakini kama hujaokoka utakufa mara mbili. Ukifa mara moja ukifa mara mbili utaokoka. Ukifa mara mbili utaokoka. Nasema sisi ambao tuliyekufa mara mbili au tuliyezaliwa mara mbili tunakufa mara moja. Tuliyezaliwa mara mbili tunakufa mara moja. Ukizaliwa mara mbili unakufa mara moja. Ukizaliwa mara moja unakufa mara mbili. Kwa maana nyingine, ukizaliwa kwa mwili na ukizaliwa kwa roho unakufa mara moja hii ya mwili, lakini utakuwa na uzima wa milele. Lakini ukizaliwa mara moja, hautaki kuzaliwa mara ya pili, utakufa mara mbili. Utakufa katika mwili na utakufa katika roho, na ndio mauti ya pili. Nikuombe Mtanzania mwenzangu, Pasaka hii uanze upya na Bwana. Pasaka ni mwanzo mpya, ni agano jipya, tena agano lililo bora. Pasaka ni mwanzo mpya. Anza mwanzo mpya, mahusiano mapya na Mungu wako. Ndugu yangu, siku hizi ni hatari. Kuamka kesho ni neema. Ninakusihi, hebu anza upya na Mungu. Lakini pia tunakukaribisha hapa kwenye kanisa letu.
La City Light Temple liko hapa Matosa. Matosa ni kutoka njia nne hapo, unashuka Matosa Center, unafuata barabara ya Matosa Secondary School, tuko nyuma ya msikiti. Tuko nyuma ya msikiti. Ibada zetu Jumapili tuna ibada ya Kiingereza inaanza saa 1 hadi saa 2:30. Alafu ibada wanafunzi na maandiko mpaka saa 3:30. Saa 3:30 ni ibada ya nguvu. Tuna kwaya, tuna praise, tuna na Mungu anaonekana, wagonjwa wanapona, watu wanafunguliwa. Kila siku ya Jumapili tunakuwa na maombi na maombezi. Tunakukaribisha. Naamini ukija mahali hapa hautabaki kama ulivyo. Mungu atakubariki sana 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 sana. Tunakutakia Pasaka iliyo njema, mwanzo mpya wa mahusiano yako na Mungu wa mbinguni.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa siku hii nzuri ya leo ambayo Bwana ametupa. Ni siku ambaye kama Wakristo la mahali pamoja katika kanisa letu hili la City Light Temple tumekusanyika kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Na tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu tumempata baba yetu Askofu Daktari Omar Mulenda. Ametufundisha na ametuelekeza namna ambavyo jiwe lilivyoondolewa kaburini pale, na sisi kama Wakristo tumelipokea na tukajifunza mambo mengi kuhusiana na kaburi la Yesu. Kwa hiyo Mungu ni mwema kwetu, tumeuona neema yake, tumeuona matendo yake makuu ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu kwa siku ya leo. Tumebadilishwa upya, tumeona mwanzo mpya, tumeona mambo mazuri ambayo tunaona kwamba tunaenda kuiendea neema nyingine mbele ya safari ya wokovu ya maisha yetu.
Kwa majina naitwa Lydia Masi, ni mchungaji msaidizi katika kanisa la City Light Temple. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana kwa sikukuu hii ya Pasaka. Tunaposherehekea sikukuu ya Pasaka ni furaha kwetu kwa sababu ni siku ambayo ilileta ukombozi kwetu. Ni siku ambayo ilileta ukombozi kwa wanadamu, ni siku ambayo ilileta ukombozi kwa kanisa, ukombozi kwa taifa, lakini pia ukombozi kwa ulimwengu mzima. Kwa sababu Yesu mwenyewe aliamua kwa ukuu wake, akaacha enzi, akaja duniani, akaishi kama mwanadamu, lakini pia akateswa, akadharauliwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Ni upendo ulio mkuu sana ambao Yesu ameuonyesha kwetu. Lakini pia akafufuka kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunaposherehekea sikukuu ya Pasaka, tunaona vile ambavyo Yesu aliamua kabisa kutufungua, aliamua kutukomboa, akaamua kufanya agano upya na mwanadamu, akatufanya kuwa huru kweli kweli, na tena anaishi ndani yetu. Kwa hiyo ninaomba niwatakie Pasaka njema watu wote, watazamaji wote mnaotuangalia, muwe na Pasaka njema, lakini mwachilie Yesu afufuke ndani yenu, Yesu afufuke katika maisha yenu, Yesu afufuke katika kila jambo lenu, katika uchumi, afya, mkaanze upya na mkawe na agano jipya na Bwana Yesu, maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima, yeye ndiye anayeweza yote. Hakuna mwanaume mwingine aliyeshinda mauti isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Muwe na Pasaka iliyo njema. Amen.